Kero za wananchi pamoja na mahitaji yao, rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu hapati taarifa kamili kutoka kwa wasaidizi wake, na hivyo ni muhimu sana kutoa fursa hiyo ili tumweleze bayana juu ya mambo haya, namna gani ambavyo tunaweza tukaishi salama pasipokuwa na msuguano, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na nchi hii ni ya kwetu sote, na hivyo tunapaswa kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani bila kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinakiukwa. Kama wafugaji na kama wananchi na wafugaji wa asili, tunaomba fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha kwamba tunamweleza shida zetu, kwa maana kwamba tunaamini kabisa kwamba hapati taarifa sahihi kutoka kwa wasaidizi wake. Wananchi na wanyamapori wote ni wa serikali, na wanapokuwa wanatekeleza majukumu yanayohusu maisha ya wanyamapori, wakati huo huo wafikirie pia na maisha ya wafugaji. Nchi hii kwa mfano, wafugaji wanachangia katika pato la taifa kwa sehemu kubwa sana, na hivyo ni muhimu sana serikali kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wafugaji wa asili, ili kuhakikisha kwamba, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tuna wafugaji wa asili alafu hatuwawekei utaratibu wa namna ambavyo wanafuga na namna ambavyo wanaweza wakapata maisha yao kutokana na ufugaji wao. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wananchi hao wanawekewa mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya ufugaji. Lakini niseme pia kwamba serikali iangalie maeneo yote ambayo hayana wanyama kupewa wafugaji kwa ajili ya kufanya shughuli zao, kwa sababu wafugaji ni Watanzania, wanyama wako katika nchi yetu. Ni lazima kubalance, ni lazima ujue kabisa kwamba maeneo haya yanafaa kwa kufuga kwa sababu hakuna wanyama pori. Lakini tunaposema kwamba maeneo yote yanafanywa uhifadhi, maana yake ni kwamba tuna compromise ufugaji ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa.
Hili ni tamko la mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanalenga kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yameendelea juu ya wafugaji ama juu ya migogoro mbalimbali kati ya wafugaji na taasisi mbalimbali. Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa kuitika wito wetu leo tarehe 21 Disemba 2022 ambako tunatoa tamko hili kwa umma kupitia waandishi wa habari kuhusu migogoro ya ardhi na ukiukwaji wa haki za binadamu nchini, hasa maeneo ya wafugaji. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumeripotiwa migogoro mingi nchini, hasa maeneo ya wafugaji, ikiambatana na ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu. Ukijaribu kuangalia kuna maeneo mbalimbali na maeneo hayo yenye migogoro ni pamoja na maeneo ya Loliondo, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, bonde la Ihefu, Kilosa. Kumekuwa pia na mgogoro kati ya uwanja wa ndege na wanavijiji wa uwanja wa ndege wa Kia pamoja na wilaya ya Simanjiro, na hata ukiangalia mipaka mingine ya West Kilimanjaro, Kinapa, yes. Kwa maana hiyo kwamba haya maeneo ni baadhi tu nimeyataja, lakini nchi nzima kunakuwa na maeneo mengi sana ambayo wafugaji wanapata changamoto. Chanzo cha migogoro hii ni pamoja na ukataji wa maeneo au utoaji wa maeneo ya wafugaji usioshirikishi, kwa maana kwamba wanatua maeneo bila kushirikisha, kutoheshimiwa amri mbalimbali ikiwepo za mahakama, mahusiano duni ya wahifadhi, kwa maana ya hifadhi za taifa na wananchi wanaozunguka maeneo hayo. Migogoro hii imesababisha madhara makubwa kwa jamii zinazoishi katika maeneo hayo. Hii ni pamoja na kujeruhiwa kwa wananchi, kulazimishwa kuhama kutoka katika maeneo makazi yao, kubambikiziwa kesi na vitisho vikubwa kwa watetezi wa haki za binadamu, pamoja na kutaifisha mifugo ya wananchi na kusababisha umaskini uliokithiri. Mihimili yote mitatu inapaswa kuheshimiwa kwa maana ya bunge, mahakama na serikali.
Na zote zina uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Kwa mfano, mahakama inapotoa hukumu kwa jambo fulani inapaswa kuheshimiwa na wadau wengine wote, maana hiyo ni muhimili mkubwa wa serikali. Na hii imetokana na kwamba, kwa mfano, kuna kesi moja ya kijiji kimoja kipo Morogoro inaitwa Mwebegere. Mahakama ilitoa hukumu na ikawapa haki wale wafugaji, lakini mwisho wa siku kile kijiji kimefutwa na watawala. Kwa hiyo ili kuweza kuiendesha nchi kwa misingi ya utawala bora ni lazima kuheshimu maamuzi ya miili yote mitatu.
Tarehe 25 Novemba, Waziri wa Ardhi Angeline Mabula akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika katika mji mdogo wa Ubaruku, wilaya ya Mbarali katika mkoa wa Mbeya, alitangaza kuwa vijiji na vitongoji 48 katika wilaya hiyo vilivamia hifadhi ya taifa ya Ruaha na kuviamuru viondoke. Hata hivyo, serikali ilifanya kosa kuingiza ardhi ya vijiji na vitongoji hivyo kwenye hifadhi kwa tangazo namba 28 la mwaka 2008 bila kufuata sheria. Licha ya baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Mbarali tarehe 18 Februari 2008 kukataa kuidhinisha mpango huo, lakini vyombo vya usalama FFU vilitumika na mkuu wa wilaya kuwaondoa wananchi hao katika maeneo hayo. Wawakilishi wa vijiji hivyo walifungua madai Mahakama Kuu ya Tanzania Mbeya, lakini viongozi wa wilaya hiyo hawakuheshimu mihimili mingine ya serikali kama mahakama, jambo ambalo ni ukiukwaji wa utawala bora na dhana nzima ya ushirikishwaji. Mnamo tarehe 28 Mei 2018, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha azimio la kuitaka serikali iache kuweka vigingi vya mpaka kwenye maeneo yenye migogoro kote nchini. Badala yake itumie taratibu za kisheria. Azimio hili la bunge halijafuatwa. Serikali iliendelea kuweka vigingi licha ya agizo la bunge. Kwa nyakati tofauti, mifugo ya wananchi imekamatwa, kuuzwa kama mali isiyokuwa na wenyewe. Kwa mfano, tarehe 14 Disemba 2022, ng'ombe 1772 mali ya wafugaji ya Ngorongoro katika mkoa wa Arusha waliuzwa kwa madai kuwa mifugo hiyo haina wenyewe. Mifugo 1448 ya wilaya ya Loliondo katika mkoa wa Arusha ilipigwa mnada kwa amri ya mahakama ya wilaya ya Hai kwa kisingizio kuwa mifugo hiyo iliingia kwenye mashamba na kwamba haina wenyewe. Hadi tunatoa tamko hili, maelfu ya mifugo yanaendelea kukamatwa katika maeneo mengi nchini, ikiwemo zaidi ya ng'ombe 2000 wakishikiliwa katika hifadhi ya Tarangire, wilaya ya Simanjiro, mkoani Manyara.
Sisi mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, kwa umoja wetu tunaiomba serikali ya Tanzania, hasa ofisi ya Waziri Mkuu, mambo yafuatayo: kwamba eneo la mraba kilomita 1500 ni muhimu kwa wafugaji wa tarafa ya Loliondo na Sale, na kwamba kutengenezwe matumizi mseto haswa kipindi cha kiangazi ili kunusuru maelfu ya mifugo wanaoangamia kwa kukosa malisho ya maji na kusababisha umaskini kwa wananchi. Kwamba serikali iimarishe ujirani mwema na kutoa elimu kwa wananchi wanaozunguka hifadhi za taifa na maeneo yote yaliyohifadhiwa kote nchini na kuepuka kutumia nguvu kwa wananchi wake, na ikizingatiwa kuwepo kwa athari za mabadiliko makubwa ya nchi ya tabia ya nchi inayosababisha ukame wa muda mrefu. Kwamba serikali iache kutaifisha mifugo ya wananchi na badala yake kutengeneza mifumo rafiki inayoweza kutatua changamoto zilizopo baina ya hifadhi ya taifa na wafugaji wa asili wanaozunguka maeneo hayo. Vitisho kutoka kwa vyombo vya usalama kwa watetezi wa haki za binadamu visitishwe, kwani inaharibu taswira nzuri ya nchi yetu na kuondoa dhana ya utawala bora.
Viondolewe vikwazo vya wananchi kuonana na viongozi wao, hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hasan kwa wapiga kura wake ambao kwa miaka yote wamekuwa walinzi wa hifadhi za taifa na maeneo mengine yaliyohifadhiwa. Tunashauri serikali iwe na dhamira chanya ya kuweka milango ya wazi pale panapohitajika kupata ushauri kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wengine, na vile vile pale ambapo mashirika yasiyo ya kiserikali yanahitaji kuwasilisha maoni yao ama hoja zao serikalini.